Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau, mambo yanazidi kuchemka kwenye mitandao ya kijamii hasa baada ya video ya Dem wa Facebook na Oga Obinna kutrend kwenye mitandao pale ambapo walionekana wakikiss for the first time, kitu ambacho kilikuja kuibuka baadaye kuwa ulikuwa wimbo wao Forever ambao ulioachiliwa hivi leo. Na baada ya hiki kisanga, Dem wa Facebook ameweza kujitokeza kwa mara ya kwanza na kuzungumzia uhusiano wake na Oga Obinna. Na kwenye hii interview, Dem wa Facebook alienda mbele na kusema kwamba yeye ni mchanga sana, hayuko tayari kuwa katika mahusiano ya kimapenzi na mtu yeyote. Hii statement yake inaonyesha kwamba hata yeye na Oga Obinna si wachumba, ila ni content wanapiga, ndiposa wakaamua kutumia hii tekniki ya kwamba hao ni wachumba ndiposa waweze kucreate more impact kwa Wakenya. Dem wa Facebook alisema kwamba yeye hayuko tayari kuwa katika ndoa kwa sababu anafikiria kuwa katika ndoa akifikisha umri wa miaka 30 ama 32, na kama mjuavyo hivi sasa Dem wa Facebook ana umri wa miaka 23. Hii ni ishara tosha kwamba yeye hayupo tayari kuwa katika mahusiano na Oga Obinna, ila ni kazi tu. Dem wa Facebook alienda mbele na kusema kwamba hayuko tayari kupata ujauzito kwa sababu inaweza fika to a point baby daddy wake aweze kumruka, na akimruka atakimbilia nani? Na akaweza kusisitiza kwamba kitu ambacho anakitilia maanani ni kutafuta mihela ndiposa akuwe stable akifikisha umri wa miaka 30 kwenda juu. Hata kama baby daddy ataweza kumruka, atakuwa stable kuweza kuafford na kuwasustain huyu mtoto. Hataki kwamba baby daddy akiweza kumruka aweze kuwaita watu waje baby shower, na akikataa apatwe na stress nyingi kwa sababu ya kukosa mihela ya kununua diaper. Haya yalikuwa maneno yake. Hii revelation ya Dem wa Facebook nakwambia itaumiza wengi, hasa team online relatives wake ambao wamekuwa na matarajio makubwa kwamba wangeweza kufunga ndoa maisha.